Yes, bana, wanasimba wengi habari ambayo wanapenda sana kuizungumzia ni kuhusiana na kiungo wa ufundi Jonas Mkude, kutokana na namna ambavyo amekuwa muhimu sana katika kikosi chao. Lakini achilia mbali na hilo, nje ya uwanja Jonas Mkude amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao amekuwa akijadiliwa sana. Hasa siku ya leo tuna taarifa ambayo imetufikia kuhusiana na Jonas Mkude. Bana, taarifa hiyo of course ni taarifa ambayo imeanza kutueleza mambo ya wazi na mambo ya mwanzo ambayo yalisababisha Jonas Mkude kusimamishwa katika klabu yake ya Simba, kama ambavyo baadhi ya makosa waliyaficha wasipate muda wa kuyazungumzia. Na hatimaye siku ya leo taarifa za awali zimetufikia kuhusiana na kile ambacho alikifanya Mkude, tofauti na kile watu wengi walichokitafsiri katika mitandao ya kijamii kwamba Jonas Mkude amesimamishwa kutokana na swala zima la ulevi, lakini hilo swala halikuzungumziwa hapa katika masuala ambayo yameorodheshwa, ila taarifa kutoka ndani klabu ya Simba zinaeleza kwamba kiungo wa Simba Jonas Mkude anatarajiwa kupigwa faini na uongozi wa timu hiyo kutokana na kosa la kinidhamu alilolifanya ili aweze kurudishwa kikosini. Mkude alisimamishwa kwa muda usiojulikana tangu mwishoni mwa mwaka jana kutokana na kosa la utovu wa nidhamu alilolifanya kwa kuchelewa mazoezini na masuala mengine ambayo uongozi wa klabu hiyo ya Simba hawajauweka wazi hadi sasa. Tayari ameshakosa mechi kadhaa za ligi kuu, mechi ya kimataifa dhidi ya FC Platinum iliyowavusha Simba hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, pamoja na michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo fainali yake ilifanyika tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2021 na kuwaruhusu wananchi kuchukua kombe lao. Taarifa ambayo imetufikia mezani ni kwamba Simba inasema kuwa uongozi unatarajia kumpiga faini kiungo huyo mara baada ya kikao cha kamati ya nidhamu kukaliwa hivi karibuni ili aweze kurudi kundini na kuungana na wachezaji wenzake. Mkude bado ni mchezaji wa Simba na hivi karibuni atarejea kundini. Awali kamati ilikuwa inasubiria michuano ya Kombe la Mapinduzi iweze kufikia tamati ndipo ipange siku ya kukutana ambayo watakutana ili kujadili juu ya suala la Mkude ambako atapigwa faini ili aweze kujiunga na wenzake wakati wowote kuanzia sasa, kwani ni mmoja wa wachezaji wanaotegemewa, alisema mtoa taarifa huyo ndani kabisa klabu ya Simba. Mkataba wa Jonas Mkude na Simba unatarajia kufika tamati Juni mwaka huu, na stori hiyo kama ambavyo imetufikia mezani ndivyo ambavyo nimekuwasilishia kuhusiana na swala zima la Jonas Mkude. Of course ni swala ambalo limekuwa likijadiliwa sana na tunaona baadhi ya mashabiki wengi walikuwa wanatamani sana kuona ni kitu gani hasa ambacho kitajiri. Bana, siku ya jana niliweza kukuandikia posti kuhusiana na swala zima la Jonas Mkude, lakini kama ambavyo umeona hapo, mimi na imani umeshajua kwamba ni kitu gani hasa tokea Jonas Mkude. Swala zima la yeye kuchelewa mazoezini ndilo ambalo limemtia kikangoni, lakini achilia mbali na hilo, katika masuala mengine ambayo amefanya hajawekwa wazi hadi tunavyozungumza muda na wakati kama huu. Hiyo ndio taarifa pekee ambayo tunaweza tukakuwasilishia na tunaweza kujadili kwa pamoja katika chaneli yetu kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Bana, kwa upande wako hebu naomba unipe maoni kwamba unalionaje swala hilo katika upande wa comments, lakini vile vile hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya pindi napokuwa kitu kipya katika chaneli hii. Na ikumbukwe ya kwamba Jonas Mkude siku ya juzi pia aliweza kuomba msamaha klabu yake ya Simba kama nilivyokuambia, na taarifa hiyo pia nilikuwasilishia vizuri kabisa, na aliweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho atakifanya baada ya yeye kurejeshwa kikosini. Aliapa kwamba hatakuja kurudia makosa kama yale ambayo aliyatenda, na niliona mashabiki wengi katika upande wa Facebook waliweza kumpongeza kwa uamuzi wake wa kuomba Simba msamaha, lakini vile vile kuwaomba mashabiki msamaha wale ambao kwa namna fulani wameweza kumshika mkono katika kumtoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bana, mimi kama nilivyokuambia, hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama kengele. Mimi kazi yangu tu itakuwa ni kukuhabarisha, ni kukusogezea matukio kama ambavyo yanatufikia mezani, na siku ya leo tulikuwa na taarifa hii kama ambavyo imezungumzwa na viongozi wa ndani kabisa kutoka katika klabu ya Simba, ndio ambao wametuwasilishia swala hilo na sisi tumelijadili na kulizungumzia kama lilivyo. Behind the MIC ulikuwa nami the update wako ambaye nimekusogezea hili. GM I'm out.